Natumai mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Zaidi ya watu 2000 kutoka mtaa wa Mbuyuni B, kata ya Hananasifu, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam hawana mahali pa kuishi baada ya manispaa ya Kinondoni kuendesha zoezi la kubomoa takriban nyumba zipatazo 116 ambazo watu hao walikuwa wanaishi. Zoezi hilo limeendeshwa leo asubuhi kwa kile kilichoelezwa kuwa nyumba hizo zimejengwa katika eneo lisiloruhusiwa kisheria, eneo ambalo lilikumbwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa zilizonyesha Disemba mwaka 2011.
At least hata angekuja zile spika wakatutaarifu, sisi tungejua nini kinachoendelea. Lakini si mjumbe, si mtendaji, si diwani wao, hakuna aliyetoa taarifa. Matokeo yake ndio unaona nyumba ndio kama hii tumeisimamia. Tunavunja. Sasa hii kweli ni haki? Sasa je, watu wangekuwa wako maofisini, wamewahi mapema ile kutoka, mwingine angalau kutoka. Ina maana hii hasara serikali ingetusaidiaje?
Kama ni swala la kuhama, kila mtu anajua wajibu wake kweli wa kuhama. Unaona? Na vile vile hamna mtu aliyekataa. Kulingana na unajua swala la kujenga nyumba. Sisi tumeathirika. Na kujenga nyumba kunahitaji ujipange. Sasa wao wanataka kutupeleka sisi haraka haraka. Mheshimiwa Rais, sisi bwana atufikirie, sisi sio wakimbizi.
Tuendelee na Kurasa. Watanzania wametakiwa kufikiria swala la ufugaji wa nyuki kama moja ya njia kubwa za kujikwamua kiuchumi na kuleta maendeleo mengine kadhaa kwao binafsi na kwa nchi yao pia. Wito huo umetolewa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Pinda katika viwanja vya maonyesho ya kimataifa ya biashara jijini Dar es Salaam ya Mwalimu Nyerere hii leo wakati wa uzinduzi rasmi wa maonyesho ya kwanza ya asali nchini Tanzania.
Kama sekta hii itapata msukumo wa kutosha, ni kweli kabisa kwamba kwa mwananchi wa kawaida mmoja mmoja itamwezesha kubadili sana hali ya maisha yake, itamsaidia sana kupiga vita umaskini. Sekta hii itatusaidia vile vile kuingiza fedha za kigeni.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakati hii leo nchi nyingine duniani zinaadhimisha siku ya mwalimu duniani yenye kauli mbiu isemayo simama kwa ajili ya walimu, Tanzania haikufanya maadhimisho hayo kutokana na walimu kuwa na mgogoro na mwajiri wao ambaye ni serikali. Kurasa leo imezungumza na baadhi ya wananchi ili kueleza hisia zao juu ya siku hiyo muhimu kutoadhimishwa nchini Tanzania kama inavyoadhimishwa katika nchi nyingine ulimwenguni.
Kwa sababu ya kukosekana na hayo maslahi yao, ndio maana wameamua na leo wasiadhimishe sikukuu ya walimu. Lakini kitanzania kwa kweli hatuwajali sana walimu, lakini wakati wao ndio chanzo cha mambo yote. Hata uwe nani lazima upitie kwa mwalimu. Mwenye napoongea hapa ni mwalimu ndio kafanya niwepo hapa sasa.
Nakumbuka kwamba mwalimu ni mtu muhimu sana katika jamii ya kwetu inayotuzunguka sisi na ni mtu ambaye anatupa elimu. Unaona, kwa hiyo mimi unaponiambia neno mwalimu ni mtu ambaye namheshimu kwa sababu mpaka hapa nilipo yeye ndo kaniwezesha na uwezo wa kutambua jema na baya.
Hawajali walimu, na wakati walimu ni muhimu kujaliwa kwa sababu wanatoa elimu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwajali. Kwa nini tusiwajali na ni walimu wetu? Lazima tuwajali. Unaona, tuwape kipawa ambacho cha mbele, lazima tuwajali kwa sababu wanawapa watoto wetu si elimu. Kwa hiyo tukiwadharau na kuwepo sio vizuri.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.